Jumatano nyingine tunakutana katika TFF TV. Karibu sana, mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Na tunaanzia kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambako kikosi tayari kimekwisha tajwa na kitaingia kambini Oktoba 3, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin, michezo ambayo itachezwa kwa kufuatana, kwa maana mchezo wa kwanza utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 7 na mchezo wa pili wa marudiano na Benin utachezwa Oktoba 12 pale Benin. Kama ambavyo unaona kikosi hicho ambacho kimetajwa na kocha Kim Poulsen, ambaye pia hakusita kusema ni vigezo gani ambavyo vinatumika katika kuchagua wachezaji.
First of all, we look at the performance. The performance they do when they are together with national teams, the performance they do when the Tanzanian Premier League is on. Then we have the data. We have the system called Catapult. You know, all the players, they have a chip behind here. So after each and every training, each and every game, we getting the data, who did the most running, who was doing very little running, who was doing sprinting, who was the fastest players. We know we have so many data of the players. Lastly, we also have an IT system called Instat. Instat is a system where you have all the games from the World Cup qualifiers. You can see everything about Benin, about the team, about the players, about Tanzania players. So you can observe opponents. You can look at players abroad. How is Simon Msuva doing? How is Samatta doing in his new club, Royal Antwerp? I can go into details. So this is the criteria for the selection.
Naam, huyo ni kocha Kim Poulsen, ambako sasa tunaelekea kwenye kambi ambayo kama nilivyosema hapo Oktoba 3 ndio kambi rasmi itaanza ya kikosi hicho. Lakini kwenye mchezo wa marudiano pale Benin, tayari kuna ndege ya Tanzania ambayo itabeba watu kadhaa kuelekea katika mchezo huo, ambako kwa wale ambao wanahitaji kuelekea pale Benin kwenye mchezo huo, basi cha kufanya uwe na dola za Kimarekani 1200 ambazo zinakuwezesha katika masuala ya visa, tiketi ya kwenda na kurudi, lakini pamoja na vipimo vya uviko 19 ama COVID-19. Tukiondoka kwenye hilo la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo itaingia kambini Oktoba 3, tuelekee kwenye timu ya taifa ya wanawake, Twiga Stars, ambayo yenyewe iko Afrika Kusini katika mashindano ya COSAFA, na leo hii imekuwa na kibarua cha kwanza dhidi ya Zimbabwe, lakini itaendelea kuwa pale katika mashindano hayo ya COSAFA ikiwa Tanzania ni waalikwa katika mashindano hayo. Lakini kumbukwe pia timu ya taifa chini ya miaka 20, Tanzanite yenyewe ilifanya vizuri katika mchezo wake wa kwanza wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Eritrea, ikipata ushindi wa ugenini wa magoli 3-0. Tukiachana hayo ya timu za taifa, tuelekee kwenye mahojiano maalum katika siku ya leo. Tuko na nani? Karibu. Leo hii kwenye mahojiano yetu maalum nipo na mbobevu katika masuala ya mpira wa miguu aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, Amin Bakhresa. Mzee wangu karibu.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Salama kabisa.
Karibu sana kwenye TFF TV.
Nashukuru sana.
Naam. Katika eneo hili la mpira wa miguu, wewe ni mmoja kati ya watu wabobevu sana katika eneo hilo. Wakati ukiwa kiongozi kwenye miaka mbalimbali kwa maana ya DRFA, lakini pia upande wa TFF kwenye nafasi mbalimbali, ukiangalia tulipotoka na tulipo, nini unaweza kusema?
Kwanza ni kushukuru Ndimbo kwa kunialika kuja kuzungumza masuala ya mpira katika chombo hichi adhimu. Nianze kwa kusema kabisa kwamba Mpira umebadilika, umebadilika mno. Tulikotoka siko tuliko, na tunaonekana tunakoelekea kuna mategemeo mazuri zaidi. Nini maana yangu? Na maana yangu nasema tulikotoka sisi ambao tumepita katika nyadhifa mbalimbali kama ulivyozieleza. Nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya FAT kwa maana sasa hivi TFF. Nimewahi kuwa katibu msaidizi wa TFF kwa maana FAT kwa wakati huo, na kuwa mjumbe na pia kuutumikia mkoa wangu wa Dar es Salaam katika nafasi mbalimbali. Nimewahi kuwa katibu katika chama cha mpira wilaya Ilala, nimekuwa mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mwingi hadi 2008. Sasa ukitizama nyakati hizo na sasa mpira umebadilika sana. Umebadilika mno.
Nini ambacho kimebadilika?
Umebadilika, maendeleo ya mpira yamebadilika sana, yamebadilika sana. Kwa maana nyakati hizo watu mnakwenda katika vikao vya juu vya TFF, badala kwenda kuzungumza mpira mnakwenda kupambana kutokufukuzana. Unaona, Hii ni kitu ambacho nishukuru sana kutoka kipindi cha Tenga mpaka sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi mimi nimepata bahati ya kualikwa katika vikao vya mikutano mikuu. Watu wanakwenda kujadili maendeleo ya mpira, wanakwenda kujadili matatizo ya mpira, wanakwenda kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya mpira. Sasa hili ndimbo ni badiliko kubwa sana, na ndio maana nasema mpira sasa hivi umebadilika. Ukiacha hilo, kipindi ambacho sisi tulikuwepo madarakani, mpira ulikuwa unaongozwa na viingilio vya mpirani. Na unajua viingilio vya mpirani vya wakati ule kiwango kikubwa sana ni 5,000. Lakini leo timu ya taifa inatakiwa isimamiwe na FAT kwa wakati ule. Utaiendeshaje timu ya taifa kwa viingilio vya mlangoni? Palikuwa hakuna wadhamini. Baadaye walijitokeza TBL wakadhamini nayo ligi tu, lakini timu ya taifa kulikuwa hakuna mdhamini. Sasa ndimbo unaposema mabadiliko gani, ona sasa TFF ina udhamini unatisha. Unaona ni kwamba viongozi waliokuwepo wamefanya juhudi kubwa. Nitasikitika sana kama watu hawatawathamini hawa watu, kwa sababu wameondoka kwenye ubinafsi, wameingia kwa kutizama maendeleo ya mpira, wanavipigania vilabu vya mpira, wanaipigania timu ya taifa. Unaona, na nikwambie kwamba kama kusingekuwa na matumizi mazuri ya fedha, hawa watu wasingesogelea TFF. Lakini wanaridhika, wanatosheka kwamba mambo yanayofanywa kwenye usimamizi wa fedha ni mambo mazuri, na ndio maana watu wanakuja kuleta pesa zao. Vinginevyo watu wasingeleta pesa. Sasa leo mtu anapofanya zuri kama hili halafu usilione, mimi sielewi. Kusema kweli sielewi, kwa sababu nimetoka kule na yajua machungu ya kule na yaona mazuri ya sasa hivi. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa wasaidiwe sana. Leo serikali inajali mpira. Ukisikiliza vyombo vya serikali vinaipongeza TFF kwa kuwa inafanya kazi nzuri. Sasa leo wewe ukakaa nje ukaja ukatuelezea mambo ambayo hayapendezi, ni kwamba hutaki maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nasema mabadiliko yako makubwa, tu wapewe nguvu ya kutosha zaidi ili waendelee, ili vilabu viendelee, ili timu za taifa zetu ziendelee.
Nini kilikuwa kinatokezea kwa wakati ule kiasi cha kwamba ikawa inapoteza imani pengine kwa mashabiki ama wafuatiliaji wa mpira wa miguu, ambayo sasa hivi inaonekana kwamba TFF inatoka huko kwenye enzi hizo na inakwenda kwenye njia nyingine?
Nilisema mwanzo binafsi ilikuwa ni kama umenielewa mwanzo tulipoanza. Nilizungumza watu mnakwenda kwenye mkutano mkuu wa TFF. Mkutano mkuu wa TFF ni unatakiwa mwende mkajadili maendeleo ya mpira wa nchi. Baada ya kwenda kuzungumza maendeleo ya nchi, mnakwenda kutafuta nani tumfukuze bali. Sasa hapo kuna maendeleo au kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na taratibu za mpira.
Kwa muda mwingi unatumika kwenye mizengwe.
Unatumika kwenye mizengwe, watu kujilinda, watu kufanya mambo mengine badala kufocus na maendeleo ya mpira wenyewe. Leo jambo hilo halipo, sijaona mimi. Sasa hivi watu wanakwenda katika mkutano mkuu, wanakwenda kuzungumza matatizo yao ya mikoa yao. Wana matatizo gani? Wanamshauri rais nini? Wanashauri TFF ifanye nini? Na ushauri huo ndio leo umepelekea TFF wamepata mafanikio haya. Leo watu wenye fedha zao wamekuwa na imani na TFF kupeleka mabilioni ya pesa, kwa sababu wanajua yanakwenda kutumika katika eneo linalo stahili. Huwezi leo ukamwambia mtu akupeleke pesa, mnakwenda pale kwenye vikao mnajadili kufukuzana.
Ukitazama katika wakati wa nyuma ambako umetumikia kama hivyo mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwenye nyakati mbalimbali FAT enzi hizo, sasa hivi TFF, nini imani yako ukitazama sasa hivi mambo yanavyokwenda katika mpira wa miguu?
Kusema kweli, mimi nina imani kubwa na huu uongozi, na imani kubwa kwa 100%. Mimi ninachokiomba kwa viongozi wenye dhamana washikamane zaidi. Wakishikamana zaidi kuanzia mikoani mpaka kwa hawa walio wenye nafasi yao sasa hivi chini ya mamlaka ya Karia, huu mpira utasogea sana. Utasogea sana, tutakwenda mbali zaidi. Na haya ninayosema leo watu watakuja kukumbuka baada ya miaka 10, kama watawapa msaada wa kutosha, utulivu wa kutosha kwa Karia, basi mimi na imani hii nchi baada ya miaka 5 tutakuwa tunazungumza hadithi nyingine. Kwa sababu sasa hivi unaona timu zetu za taifa zinashinda ingawa zinapoteza, ndio mchezo ulivyo, lakini tunashinda nje ya nchi. Unaona? Kwa hiyo kadiri tunavyompa muda mzuri wa kufanya kazi, akapata nafasi ya kupata ushauri wa kutosha, mimi na imani Karia ataisogeza hii nchi katika eneo la mbali sana ambalo watu hawalitegemei. Mimi sidhani miaka 5 ijayo ya Karia mingine hii, nadhani mpira nchi hii utakuwa na historia nyingine sana.
Umefanya kazi kwa karibu na marehemu Muhidini Ndolanga ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa FAT enzi hizo, lakini mpaka mauti yanamkuta alikuwa ni rais wa heshima wa TFF. Nini ambacho unakikumbuka kwake katika mpira wa miguu?
Mimi namkumbuka mzee na namheshimu na namwombea Mungu ampumzishe mahali pazuri peponi. Ndolanga umri wake mimi namfahamu toka akiwa kaimu mwenyekiti wa FAT mwaka 1992. Ndo kule ndiko kukwambia watu walikuwa wanafukuzana. Unaona?
Kwamba huna uhakika na uongozi wako kwamba utafika.
Ndolanga aliingia 92 pale Mwanza baada ya TFF yote kufukuzwa. Unaona? Kwa maana FAT yote iliondolewa.
Nani aliondoa?
Mkutano mkuu uliondoa wa wakati huo. Unaona? Ambao ulikuwa chini ya marehemu Mohamed Musa. Na katibu alikuwa mtu mmoja anaitwa mbunge yule alikuwa Maganga. Unaona, ndio alikuwa katibu mkuu na mwenyekiti alikuwa marehemu Mohamed Musa. Walifukuzwa pale Mwanza TFF yote. Ndolanga akateuliwa pale kwa kaimu mwenyekiti na marehemu Lubega aliteuliwa kwa katibu mkuu.
Wa muda wa TFF. Sasa kutoka pale ndipo nilipomfahamu Ndolanga. Ndolanga baada pale alirudi akatengeneza kitu chenye umoja na mwaka 93 Ndolanga alichaguliwa pale Kibaha akiwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu FAT. Nachokikumbuka ndo chama cha mpira ambacho kilikuwa chini ya uendeshaji wa Lubega. Walikuja katika mkutano mkuu wakiwa hawana hata posho za kuwalipa wajumbe wa mkutano mkuu. Ndolanga alitoa kauli pale, mkinichagua msiponichagua, mimi ndiye mwenyekiti nimemaliza muda wangu hapa. Mkinichagua msiponichagua, tukutane kesho katika viwanja vya Karume, posho zenu zote zitalipwa. Sio hela za TFF, ni hela anajua mwenyewe Ndolanga alizitoa wapi.
Alizitoa wapi?
Lakini walikwenda wajumbe wote pale asubuhi na wakalipwa hela zao zote. Sikumbuki Ndolanga kama alilipwa zile pesa. Kwa sababu mkutano ule bahati nzuri na mimi nilichaguliwa pale kwa mjumbe wa zoni ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watu walilipwa wakarudi mikoani. Huyo ndo Ndolanga. Lakini Ndolanga aliendelea kufanya mambo mengi tu mazuri. Moja ninalolikumbuka mimi jengine ni kwamba tulifika mahali tunaipeleka timu ya taifa, tulipata mfadhili mmoja akatuchukulia tiketi Egypt Air. Lakini baadaye aka cancel jioni. Ana cancel siku ile timu inatakiwa isafiri iende Egypt.
Nini kilitokezea hapo?
Ilionekana kuna mtu alikubali kuidhamini TFF, akatoa hiyo ticket zimeandikwa kabisa, baadaye akaenda ka cancel. Jioni wanaarifiwa Ndolanga kwamba haiwezekani timu kule ticket zimenini. Ndolanga akatafuta njia yake, zikapatikana ticket Ethiopia Airlines na timu ikasafiri. Nasema sijui kama lilipo. Lakini Ndolanga alikuwa anajitahidi kutaka kuleta maendeleo ya mpira, lakini alikuwa anakwazana na vyombo mbalimbali, vikiwemo watu wengine wana madaraka yao kwenye serikali kwa sababu zao wanazozijua wao wenyewe, hawakutaka tu. Kwa hiyo Ndolanga kila anakwenda katika mikutano anatayarishiwa namna ya kutaka kumuondoa. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wakimuelewa Ndolanga anapambanaje, ikawa inashindikana. Kwa hiyo huku anataka alete maendeleo, lakini huku pia kuna watu wanamwandalia vita ya kutaka kumuondoa madarakani kwa njia zisizo halali za mikutano mikuu.
Kwamba anapigania mpira wa miguu lakini huku hana uhakika kwamba je, nitakwenda?
Haya nitakayofanya yatakwenda. Unaona? Kwa hiyo alipata ugumu wa namna hiyo. Lakini ni mimi niseme yule mzee ni mtu ambaye alikuwa anajiamini kwa namna anavyojiamini, au anasimama na lile jambo analoliamini. Na kwa sababu anasimama na jambo analoliamini na liko sahihi, basi Mungu muda wote alikuwa na yeye. Kwa hiyo namna ya kutaka kumvuruga ilikuwa inaishia huko huko, lakini ikiingia katika mkutano mkuu Ndolanga anarudi na kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo Ndolanga kusema kweli ameleta breweries pale. Ushanelewa? Alileta breweries ikadhamini ligi ya TFF. Unaona, lakini baadaye watu tu wakatokeza wakalazimisha mambo kinyume na kanuni za TFF. Wakavunja nini contract, mkataba. Breweries wakakataa. Wakasema kama mnaleta timu 18 wakati mkataba wetu unasema timu 16, sisi hizi mbili tunazilipa wapi? Breweries wakabidi wajitoe.
Ndipo mwanzo wa kutafutwa Vodacom. Kwa hiyo utaona Ndimbo Ndolanga alivyokuwa anapambana kwa nia njema ya kutaka kusogeza mpira, lakini alikuwa anapambana pia na watu wako nje na wana madaraka yao, lakini hawataki kumuona Ndolanga pale. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu walikuwa wanamuelewa Ndolanga nini anataka. Kwa hiyo ikifika katika mkutano mkuu jambo lile linashindikana. Sasa haya ndio unaona tofauti. Tofauti ya uongozi wa Ndolanga, tofauti na uongozi uliokuja wa Tenga, tofauti na uongozi ambao sasa tunao. Unaona watu sasa nimeeleza hili kwamba sasa watu wanakwenda kwenye mkutano mkuu, wanakwenda kuzungumza mpira. Tatizo liko wapi? Wanakwenda kutafuta. Miaka 4 nimekuambia ya Karia iliyopita kulikuwa haupo udhamini huu. Ina maana huyu binadamu kapambana, baada ya miaka 4 leo mpira umesogea. Kila klabu leo inayocheza Premier League aulizwe yoyote, hata kipofu atasema hapa toka mpira huu umeanza kwenye nchi hii hajawahi kupatikana udhamini wa design hii. Kwa nini upatikane? Umepatikana kwa sababu katokea mtu na vyombo vimemwacha afanye kazi yake kwa vizuri, mambo yanakwenda. Na ndio maana sikuisahau serikali, kwamba serikali bado inamsaidia vya kutosha Karia. Kwa hiyo mpira sasa unachezeka, unaona, na udhamini umetanuka.
Kwenye eneo la uongozi, Ndolanga alikuwa kiongozi wa aina gani?
Ndolanga alikuwa kiongozi thabiti, asiyependa mambo ya majungu, asiyependa vitendo visivyopendeza katika mpira. Ni mtu ambaye ana msimamo kwamba njia hii tukipita tutafika. Kwa hiyo ukitaka kumpotosha hawezi kukubali. Kwa hiyo Ndolanga alikuwa akipambana na watu ambao hawataki maendeleo, wanadhani wao kwanza kuliko maendeleo ya mpira. Unaona? Na kila wakati utakaponiuliza nitamgusa Karia, kwa sababu Karia ana design inayofanana na hiyo kwamba anataka maendeleo ya mpira kwanza, sio ubinafsi kwanza. Kama angekuwa anataka ubinafsi, basi fedha hizi angezitafutia njia zikaenda katika eneo analomiliki yeye, lakini amezipeleka kwenye mpira. Wanaonufaika sasa hivi sio Karia, wanaonufaika ni vilabu na timu za taifa. Sasa leo kwa nini tusimshukuru huyu na tusimtakie maisha marefu ili atusaidie huu mpira utoke hapa ulipo uzidi kusogea mbele?
Nakupa nafasi uzungumze na Rais Wallace Karia wa TFF. Neno gani unataka kumwambia?
Mimi ninachoweza kumwambia Karia kwamba mimi na imani wa Tanzania wote wanamwombea kwa Mungu ili asimame, na bado asimame katika moyo wake huo huo alionao sasa hivi wa kutusaidia Watanzania ili huu mpira utoke ulipo, ili na sisi tusogee duniani ili tupate maendeleo mazuri zaidi. Na nategemea ndani ya miaka hii 4 ijayo nchi hii itatoka hapa ilipo, itakuwa katika eneo jingine.
Umekuwa kwenye kamati mbalimbali enzi za FAT pamoja na wakati wa TFF pia ilipobadilika, na sasa hivi pia ukiwa kwenye kamati, unaonaje uhuru wa kamati?
Unajua kamati zimeachiwa mamlaka. Hakuna mahali ambapo mimi nimeona kamati wanakutana halafu kunatoka maelekezo kwamba maamuzi yawe 1, 2, 3. Kama imewahi kutokea tokee mtu akanushe hili. Ni maamuzi ya kamati, kamati ambazo ziko huru zinafanya kazi zake bila ya kuingiliwa. Na hilo ndio jambo jema. Ewa, kama mahali patakuwa TFF imekosea, nadhani kamati ziko huru kutoa maamuzi yao na hakuna mahali wanapoingiliwa. Kwa nini usipongeze ukweli?
Panapo ukweli lazima tuseme ukweli, na mahali ambapo tunahitajika kukosoa basi tukosoe, lakini usikosoe katika jambo ambalo silo la ukweli, usiwapotoshe watu, sio jambo jema. Tunachotakiwa ni kujenga nchi hii. Ikisogea haitasogea kwa ajili ni ya Karia. Karia watu watasoma historia yake, lakini kitachounufaisha ni Watanzania wote, na ndicho ambacho tunachokihitaji.
Kwa tunasema mpira kwanza.
Mpira kwanza, kazi iendelee.
Naam, mtazamaji wa TFF TV, nipo na Amin Bakhresa ambaye yeye ni gwiji niseme ama ni mmoja kati ya watu wabobevu katika mpira wa miguu akiwa ameongoza kwenye nafasi mbalimbali, lakini kubwa ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam akiwa mwenyekiti kwa maana DRFA, lakini pia katibu msaidizi FAT enzi hizo, kwa sasa ni TFF, lakini pia chama cha wilaya kwa maana ya Ilala, kote huko ameweza kupita akiwa anafanya kazi na viongozi mbalimbali na ametueleza vitu vingi sana wakati huo katika mpira wa miguu, lakini kila anachokiona sasa hivi kwamba hatua zinapigwa zaidi. Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Mimi nikushukuru pia, asante sana, asante sana.
Nashukuru, nimejifunza.
Amina, asante, asante sana.
Asante sana. Asante. Mahojiano maalum na Amini Bakhresa ambaye amekwisha wahi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia amewahi kuwa katibu msaidizi wa FAT enzi hizo, sasa hivi TFF, lakini pia vile vile amekuwa kwenye kamati mbalimbali za FAT pamoja na TFF. Amewahi pia kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wakati huo FAT. Na hapo ndio tamati ya TFF TV. Tulipitia pia yale ambayo yanahusiana na timu zetu za taifa, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo inaingia kambini Oktoba 3, lakini pia timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo ipo kwenye mashindano ya COSAFA pale Afrika Kusini, pamoja na timu ya taifa chini ya miaka 20 Tanzanite ambao walipata ushindi wa ugenini katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Eritrea kupata ushindi wa magoli 3-0. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa producer wangu Innocent Okama. Hii ni TFF TV.